Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yangu yanahusiana na masuala ya tiba asili na tiba mbadala. Leo nimekuja na somo la dawa inaitwa Naja Masala. Dawa hii ni dawa special kabisa kwa niaba ya mapenzi. Huu ni mchanganyiko wa miti minne, yani dawa nne, ambaye hii nyeupe unaiona inaitwa mkwegu, lakini hiyo unaiona ya rangi ya ugoro hiyo inaitwa msakala, na hiyo ya njano inaitwa kalilalila. Mchanganyo huu wa dawa hizi ni kwa niaba. Kama kuna mwanaume anakutesa, kuna mwanamke anakutesa, anakusumbua, anakunyanyasa, hataki kuheshimu hisia zako, amekukimbia na unahitaji kumrudisha, basi hii ni dawa ya kwenda kumrudisha, lakini ni dawa ya kwenda kukupa heshima wewe kwenye mahusiano yako na kwenye mapenzi yako. Kama mwanaume alikuwa anakutesa na anakunyanyasa, hakuheshimu, hakujali, basi hii ni dawa ya kwenda kumfanya akupende, akujali na akuheshimu. Unahitaji kumrudisha. Tumia dawa hizi nne ambazo nimeweza kuambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata kama alikuwa amechukuliwa na mwanaume mwingine, alikuwa amechukuliwa na mwanamke mwingine, huyo mwanaume atakuja kurudi kwenye maisha yako na huyo mwanamke atakuja kurudi kwenye maisha yako. Hii ni dawa nzuri, iko inachanganywa kabisa, iko tayari kwa niaba ya matumizi. Kwa yoyote mwenye shida, kwa yoyote mwenye tatizo, una uwezo wa kuipata dawa hii, basi kaitafute dawa hii kwenye maduka ya madawa, lakini ukikosa unahitaji kuipata kutoka kwa Dr. Madema au Maganga, basi ni vyepesi zaidi kuipata. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kuipata dawa hii, utakwenda kuipata kwa uwepesi zaidi, itakwenda kukusaidia. Usiumie na wala usiteseke tena kwenye mahusiano yako. Hakuna sababu ya kuumia tena. Unahitaji kuolewa, unahitaji kuoa. Mwanaume wako alikuwa hakujali, ulikuwa ukimwomba pesa hafanyi kile unachokitaka, basi hii ni dawa ya kwenda kukuheshimisha, ni dawa ya kwenda kumfanya awe kichaa wa mapenzi kabisa, ni dawa ya kwenda kumwachisha michepuko, ni dawa nzuri kabisa, atakwenda kuacha michepuko yote.